Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo, nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amani yake Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi popote mlipo. Ninawakaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo limekuwa likisema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo ninakukaribisha ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, karibu ili tuendelee kujifunza kwa pamoja mada hii inayosema kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa tumefika sehemu ya 36 ya somo letu. Kabla hatujakwenda kuanza kujifunza kipengele ambacho tutaanza kujifunza katika siku ya leo, niweze kukualika ndugu yangu tuweze kupiga magoti tuombe, ili tuweze kupata uongozi kamili wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda sana, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mkarimu kutulinda mpaka leo, na asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia ya kuja kujifunza neno lako. Tunaomba ukapate kutupa Roho wa mwanao Yesu Kristo akapate kutuongoza ili tunapojifunza neno lako likapate nafasi ndani ya mioyo yetu na likafanye kazi ile uliyoikusudia. Tunaomba saa hii shetani akashindwe kwa jina la Yesu Kristo, na tunakusihi Baba yetu mwema ukapate kutuongoza, muongoze mtazamaji na mfuatiliaji masomo tunayojifunza na mada hii tunayoendelea nayo, akapate Bwana kuelewa na ikawe manufaa kwake. Nami Bwana ninayesema, ninaomba Bwana nisiwe mimi ninayesema, bali wewe unene ndani yangu, na mwisho sifa, shukrani na utukufu virejee kwako Mungu wetu utupendaye. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana Katika mwendelezo wa somo letu na katika mwendelezo wa mada hii ambayo bado tunaendelea kuiangalia, mada inayosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana ndugu yangu mpendwa na rafiki yangu popote ulipo, tuweze kuendelea kujifunza kwa pamoja. Karibu sana ndugu yangu. Leo tumeweza kufika sehemu ya 36 ya somo letu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Hichi ndicho kitu ambacho tunahitaji tuweze kukiangalia katika siku ya leo. Kwa hiyo kipengele ambacho tunakwenda kujifunza rafiki yangu katika siku ya leo ni kipengele hichi kinachosema kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Kumekuweko na ndugu na baadhi ya washiriki wa kanisa ambao kwa kutokuelewa somo la umuhimu wa Roho Mtakatifu na somo la mpango wa ukombozi, wamekuwemo watu ambao wamekuwa wakifanya juhudi ya kujiokoa wao wenyewe kwa matendo yao binafsi pasipo msaada au pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa muda mwingi limekuwepo kundi la watu ambao wamejaribu kujiokoa wenyewe, wamejaribu kumpendeza Mungu na kuifuata njia ya utakatifu kwa juhudi ama kwa nguvu za kimwili, lakini juhudi zote hizo hazitaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unanisikiliza na ambaye unafuatilia mada hii, tunatakiwa kuelewa jambo hili kwamba kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Kwa hiyo kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Mungu kwa kutupatia Roho Mtakatifu haiwezekani. Basi ndugu yangu, hebu tuweze kushika Biblia yetu, tuweze kupita katika mafungu kutoka katika Biblia ambayo yanajaribu kulionyesha hili wazi, kwamba hatutaweza kuokolewa kwa matendo yetu binafsi, kwa nguvu zetu binafsi, kwa jitihada zetu binafsi zinazotokana na sisi, bila msaada wa Mungu, bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Taanza na andiko lile la Waefeso 2 mstari wake wa 8 na mstari wake wa 9. Hebu tukasome hapo kitabu kile cha Waefeso, Waefeso 2 mstari wake wa 8 na mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika hicho kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari wake wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Neno la Mungu hapa linatueleza katika hichi kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu hapa linatueleza wazi kwamba tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeingia katika maisha ya kumwamini Mungu hana chochote cha kujisifia mbele za Mungu kwamba kuna matendo fulani ameyatenda na hayo matendo Kwa juhudi zake binafsi ndiyo yamesababisha apate kibali kwa Mungu. Hapana, maandiko yanatuambia kwamba tunaokolewa kwa neema. Ni neema ndiyo ambayo imetuokoa, neema ya Mungu, na anasema kwa njia ya imani. Kwa hiyo wokovu ni tendo la Mungu, kama vile uumbaji. Uumbaji ni tendo alilolifanya Mungu mwenyewe, mwanadamu hahusiki na hilo tendo. Hata wokovu ni tendo ambalo amelifanya Mungu mwenyewe. Sisi tunachotakiwa ni kuweza kuamini ule mpango wa wokovu wa Mungu, na hivyo wokovu ni zawadi ya Mungu ambayo tumeipokea kupitia Kristo Yesu. Ndiyo maandiko yanatuambia kwamba tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo hata wokovu wetu maandiko yanaeleza wazi kwamba ni neema. Neema ni nini? Ni nafasi nyingine ambayo unapewa usiyoistahili. Ni nafasi nyingine ambayo mtu anaweza kupewa ambayo haistahili, ambayo haikumstahili. Kwa hiyo sisi tumeweza kupewa neema na Mungu, hatukustahili kuwa hai, lakini Mungu ameweza kutoa neema, yaani ameweza kutoa kwa lugha nyingine nafasi nyingine. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sasa fungu la 9 limesema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo hatuokolewi kwa matendo yetu binafsi, yaani matendo ambayo tumeyatenda kwa jitihada zetu, kwa nguvu zetu, hayo hayatuokoi, bali tunaokolewa kwa neema. Na maandiko yanaeleza wazi. Twende kwenye kitabu kile cha Tito, Tito 2 mstari wake ni wa 11. Kitabu kile cha Tito, Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatuambia kwamba ni neema ya Mungu ndiyo ambayo inawaokoa wanadamu wote, na hiyo neema ya Mungu imefunuliwa. Hiyo neema ya Mungu imefunuliwa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ndiyo ambayo inawaokoa wanadamu wote, wala si matendo ya mtu ndiyo yamemuokoa ama ndiyo yatamuokoa, bali ni neema ya Mungu ndiyo ambayo inawaokoa wanadamu wote. Tusome kitabu kile cha Warumi 11 mstari wake wa 6. Kitabu cha Warumi 11 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Warumi, twende kwa pamoja rafiki zangu. Kitabu kile cha Warumi 11 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, na hapo neema isingekuwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, na hapo neema isingekuwa neema. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linasema kwamba ikiwa tunaokolewa kwa neema, haiwi kwa matendo tena, maana hapo neema haisingeweza kuwa neema. Yaani maana yake ni kwamba kama wokovu unafanyika kwa matendo, basi maana yake neema ya Mungu haipo. Neema haiwezi kuwa neema. Kwa nini lugha hii kwamba kama wokovu ukiwa ni kwa matendo neema inakuwa haipo? Tutaweza kumwelewa vizuri tunapokwenda kusoma kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Hebu tukasome pale. Warumi 4 mstari wake ni Wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa neema, bali ni deni. Lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa neema, bali kuwa deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amemhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani ya mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kwa hapa neno la Mungu linasema kwamba kama mtu akifanya kazi, ujira wake siyo neema, bali ni deni. Yaani maana yake ni kwamba ikiwa kuna matendo fulani tunayatenda ili tuokolewe, basi ujira wetu, yaani maana yake kupokea uzima wa milele, siyo neema tena, bali ni wajibu, bali ni deni tunamdai Mungu. Lakini sivyo hivyo, sivyo hivyo rafiki. Na maandiko yanatuambia kwamba lakini yule ambaye afanyi kazi, lakini mstari wa 5 anasema kwamba lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali amwamini yeye ambaye anamhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani ya mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Lakini kwa yule mtu asiyefanya kazi lakini anamwamini yeye ambaye anamhesabia haki. Kwa hiyo maana yake wokovu, maana yake ni kwamba sisi hatutendi matendo kwa nguvu zetu binafsi, bali tunamwamini Mungu atuongoze kutenda matendo mema. Kwa hiyo maana yake kwa mtu ambaye ana imani ya namna hiyo ya kumtegemea Mungu kwamba Mungu ndiye mfanikishaji juu ya kila kitu katika maisha yake, basi hapo wokovu na uzima wa milele kwake utapokelewa kama neema. Na ndivyo ilivyo, ni kwamba Biblia inafundisha wazi kwamba tunapomwamini Mungu hatutendi matendo kwa nguvu zetu binafsi, bali ni kwamba ni Mungu ndiye anatenda ndani yetu. Ni Mungu ndiye anakuwa anatenda ndani yetu. Utasoma hiyo katika kitabu kile cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Kasome kwa pamoja. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo ni Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yetu, iwe ni kutaka kwetu, iwe ni kutenda kwetu, ni kwa sababu kusudi la Mungu jema lifanyike. Kwa hiyo Mungu ndiye anatenda kazi ndani ya muumini, na huo ndio wokovu na hiyo ndiyo neema. Ni kwamba sisi hatuna uwezo kwa nguvu zetu kutenda matendo mema, ni Mungu anakaa ndani yetu kupitia kutupatia Roho Mtakatifu, ndipo tunatenda matendo mema. Na hilo ndilo somo ambalo ndugu zangu tunatakiwa kuweza kujifunza, kwamba tukijaribu kutenda matendo yetu binafsi pasipo kuongozwa na Mungu tunafanya jambo lisilowezekana, lakini tunatakiwa kumruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu, na sasa matendo mema yawe ni Mungu ameyatenda ndani yetu, na Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani ya wote wanaoamini. Na hilo unaweza pia ukalisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 6. Twende pale rafiki. Wakorinto wa kwanza 12, kasome ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Anasema kuna tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo Mungu ndiye anatenda kazi zote katika wote.
Kwa hiyo katika wote wanaomwamini Mungu, Mungu ndiye anatenda kazi ndani yao. Kwa hiyo kujaribu kutenda matendo ya kimungu au kujaribu kuifuata njia ya imani kwa nguvu zetu binafsi na kwa matendo ya juhudi zetu binafsi ni kujaribu kufanya jambo lisilowezekana, ni kupita katika njia isiyowezekana, na ni moja ya udanganyifu mkubwa wa shetani kuwaonyesha watu kwamba Ukristo ni kama wajibu ambao umewekwa hapo kwamba mmoja aufanye ndiyo aokolewe. Ni kweli kuna wajibu wa kuufanya, lakini Ukristo ni wajibu ambao tunatakiwa kuufanya na nguvu ya kuutekeleza huo wajibu imetolewa. Huo ndio Ukristo. Yaani hatujifunzi Ukristo kama jambo ama wajibu ama orodha ndefu ya wajibu ambao tunatakiwa tuutekeleze katika maisha yetu na kisha tukaondoka hapo tukatenda hivyo, bali tunajifunza Ukristo kama wajibu tunaotakiwa kuutekeleza, lakini hatuna uwezo wa kuutekeleza. Mungu anatupa nguvu ya kuutekeleza, na sasa sisi tunapokea hiyo nguvu, na nguvu hiyo ndiyo neema ya Mungu, yaani kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yetu. Matendo mema ni Mungu ndiye ambaye anatuongoza kuyatenda. Na rafiki yangu, utakapoweza kutambua jambo hili na utakapoweza kutambua kitu hiki, utakuwa umepita katika barabara sahihi ya uzima wa milele. Utakuwa umepita kwenye njia sahihi ya kuokolewa. Vinginevyo utapita katika njia ya kando ambayo ni njia ya udanganyifu na ni njia iliyobuniwa na kuasisiwa na yule mwovu, adui wa Mungu na wa wanadamu, yaani Ibilisi. Rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza, utakapoweza kutambua huna uwezo wa kutenda matendo mema, bali ni Mungu anayetenda kazi ndani yako, basi utaungana na mtunga Zaburi katika maneno haya, kitabu kile cha Zaburi 16. Tusome ule mstari wake wa pili. Twende pale rafiki. Zaburi 16 mstari wake ni wa pili. Tukasome hapo rafiki yangu, kitabu cha Zaburi, Zaburi 16 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasemaje? Zaburi 16 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasema, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Rafiki yangu, utakapoweza kutambua kwamba ndani yako hakuna wema wowote na juhudi zako zote kupita kwenye njia ya utakatifu zinazotokana na nguvu zako ni kazi bure, basi utaweza kumgeukia Mungu, utaweza kumgeukia Mungu na ukamwambia Mungu yeye ndiye nguvu zako, Mungu yeye ndiye kimbilio lako, na utaweza kutambua kwamba wema wowote ule ulioufanikisha katika maisha yako, ulioutenda katika maisha yako, basi ni wema ambao umeupokea kutoka kwa Mungu. Yaani umepokea neema kutoka kwa Mungu ambayo imekuwezesha kutembea kikamilifu, ambayo imekuwezesha kuweza kutenda matendo mema. Kwa hiyo rafiki zangu ambao mnanisikiliza, maandiko yanatueleza wazi kabisa kwamba tunaokolewa kwa neema, si kutokana si kwa juhudi ya matendo yetu. Tusome kile kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Twende tukasome pia hapo katika kitabu kile cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Twende tukasome rafiki, katika kile kitabu cha Tito. Neno la Mungu linasemaje? Tukasome rafiki yangu. Kitabu kile ni cha Tito Tito 3, tuanzie mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa ulituokoa. Kwa hiyo maandiko yanatueleza kwamba hata sisi tulikuwa waasi, tumetenda mambo ya giza na yasiyompendeza Mungu, lakini wema wa Mungu ulipofunuliwa na upendo wake kwa wanadamu ndio umetuokoa. Kwa hiyo tunaokolewa kwa wema wa Mungu na upendo wake kwa wanadamu. Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa ulituokoa. Fungu la 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Hatujaokolewa kwa sababu ya matendo ya haki ambayo tumeyatenda sisi, bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba hatujaokolewa kwa matendo ambayo tumeyatenda sisi wenyewe, bali tumeokolewa kwa namna gani? Fungu hili la 5 linaeleza kwamba tunaoshwa, yani tunatakaswa na tunazaliwa mara ya pili na tunafanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunazaliwa mara ya pili na tunatakaswa, tunafanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ndiyo ambayo ni wema wa Mungu, yaani ni Roho Mtakatifu ndani yako. Yaani unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ndiye atakaye kuongoza kutenda mema, ndiye atakayeweza kukuongoza kutenda mema. Maandiko yanasema kwamba ambaye ametumwagia kwa wingi kwa njia ya Kristo Yesu Mwokozi wetu, kwamba tumemwagiwa Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa neema yake na tutaweza kupitia haki ya Mungu kuweza kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kupata uzima wa milele si juhudi ya matendo ya mtu binafsi, bali ni Mungu mwenyewe anakuja kutenda kazi ndani ya mtu, anakuja kumwezesha mtu atende matendo mema. Tusome pia katika kile kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 9. Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Maandiko hapa yanasema kwamba Mungu alituokoa na ametuita katika wito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake na neema yake. Na neema hiyo tumepewa katika Kristo tangu milele. Kwa hiyo tumepewa neema kupitia Kristo, na hiyo ndiyo inatuokoa sisi, na neema hiyo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Hilo jambo tutalibainisha vizuri hapo mbele kwamba neema ya Mungu ni kupokea Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Ndiyo maandiko yanasema kwamba hiyo neema tumepewa katika Kristo Yesu. Yaani pale unapokuwa mtoto wa Mungu, unapokuwa mtoto wa Mungu, maandiko yanasemaje? Hebu tusome kitabu kile cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Tusome unapokuwa unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia 4 mstari wake wa 6.
Neno la Mungu linasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo Mungu amemtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu ambaye analia Aba, yani Baba. Kwa hiyo rafiki zangu, unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, unapokea Roho wa Kristo, unapokea Roho wa Kristo, na hiyo ndiyo neema ya Mungu, yani kumpokea Roho Mtakatifu ndiyo ufanikishaji wa matendo mema. Wakati unapokuwa una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakuongoza kutenda matendo mema. Unaweza ukasoma katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 14, fungu la kukariri, fungu ambalo tumelipenda sana kulisoma katika mada yetu. Warumi 8 mstari wake wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu ndipo unakuwa mwana wa Mungu, na utaona kwamba tayari Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, basi utaweza kutenda matendo mema. Maana utu wema ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yameorodheshwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 na 23. Neno la Mungu hapo linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hayo ndiyo matunda ya Roho, na ameorodhesha hapo matunda kama 9 ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu, yaani ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Sasa miongoni mwa hayo matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni matunda yake pekee, yaani ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuyafanikisha hayo mambo 9 tuliyoyataja. Miongoni mwa hayo mambo amesema kwamba tunda la Roho ni utu wema. Utu wema ni kutenda matendo mema, ni kutenda matendo mema. Kwa hiyo matendo mema ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni mpaka Roho Mtakatifu awe ndani ya mtu, ndipo huyo mtu anaweza akatenda matendo mema. Hebu tuliangalie hili zaidi katika maandiko matakatifu kwamba mpaka mtu awe na Roho Mtakatifu ndipo ataweza kutenda matendo mema. Huwezi kutenda matendo mema kama Roho Mtakatifu hayupo katika maisha yako akiyaongoza. Huwezi kutenda matendo mema. Hebu tuweze kuliangalia jambo hili katika kitabu kile cha Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo kila tendo ambalo linatendwa bila imani, tendo hilo ni dhambi. Tendo hilo ni dhambi. Kwa hiyo maandiko yanasema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Sasa hebu tuone kwamba ni tendo lolote unalolitenda inabidi liwe limetendwa kwa msukumo wa imani. Kama utalitenda tendo lolote bila msukumo wa imani, hata kama kwa nje lionekane ni zuri, lakini hilo tendo ni dhambi. Sasa kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Imani gani? Au imani kwa nani?
Kwa hiyo unapotenda tendo bila kuwa na imani, hilo tendo ni dhambi. Imani kwa nani? Kitabu kile cha Yohana Injili 16 mstari wake wa 9. Hebu tusome fungu hilo. Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi. Yesu ndiyo sasa anasema hayo maneno. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamuniamini mimi. Kwa hiyo kutokumwamini Yesu ndiyo sababu ya kuendelea na dhambi. Yaani kutokumpokea Yesu ndiyo sababu ya kuendelea na dhambi. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, kwa sababu ya dhambi, anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo unapoona unatenda dhambi au unapoona watu tunaendelea kutenda dhambi, tafsiri ni kwamba hatumwamini Yesu. Na hili lisikushtue, kwa sababu imani ni tendo endelevu. Imani si kitendo cha muda mfupi. Imani ni jambo linalotakiwa lidumu siku zote, saa zote, dakika zote, sekunde zote. Uweze kuwa na imani kwa Yesu mara tu, iwe ni dakika, iwe ni sekunde, iwe ni saa. Utakapoacha kumwamini Yesu, hapo hapo utatenda dhambi, kwa sababu unatakiwa uendelee kuamini katika uwezo wa Kristo. Yaani maana yake, ili usiweze kutenda dhambi, ili usiweze kutenda dhambi na ili uweze kutenda matendo mema. Yesu analisema hili wazi. Yesu analisema hili wazi katika kitabu kile cha Yohana Injili sura ya 15, tusome mstari wa 4 na tusome mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, yaani Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo Yesu anasema hapa, pasipo yeye sisi hatuwezi kutenda tendo lolote. Chukua rafiki, hiyo ndiyo imani ya kweli ya kibibilia, ya kwamba hayupo mwanadamu yeyote bila Yesu anaweza akatenda tendo lolote moja jema, huwezi. Na Yesu anasema kwamba ni mpaka yeye akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Na tena anafundisha kwa kielelezo cha wazi kabisa, akitumia mti pamoja na jani. Kama vile jani linavyoendelea kubaki kwenye mti ndipo linaendelea kuwa hai, ndivyo na sisi tunapoendelea kubaki kwa Yesu ndipo tunaendelea kuwa hai. Na mara jani likidondoka kutoka kwenye mti, yaani kutoka kwenye shina, mara unyauka na maisha yake ukoma. Na ndivyo na sisi mara tutakapojiondoa kwa Yesu, tukaondoa utegemezi wetu na kumwangalia Yesu, basi hapo tunanyauka na dhambi inakuwa inaendelea, na hapo tunakuwa hatujashinda. Kwa rafiki yangu, Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo Yesu anasema tunabidi tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Lugha hiyo katika maandiko matakatifu maana yake ni hii, ni kwamba Yesu anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Ni kwa namna gani tunakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu? Hiyo imeandikwa wazi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wake ni wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yako ni wewe kupewa Roho Mtakatifu, ni wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani mtu aliyeungana na Bwana kama vile tawi lilivyoungana na mti, yeye na Bwana ni roho mmoja, wanashiriki roho moja. Hiyo imeandikwa katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wake ni wa 17, kwamba unapoungana na Yesu, wewe na Yesu mnakuwa mmeshiriki roho moja. Tusome jambo hilo, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo wewe ukiungwa na Bwana, ukiungana na Yesu, wewe na Yesu ni roho moja. Kwa hiyo Yesu anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Yesu, kwa sababu mnakuwa mmeshiriki roho moja. Roho moja na Roho Mtakatifu ndani yako ndiyo siri ya utendaji wa matendo mema. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, moja ya matunda utakayozaa ni utu wema, ni matendo mema. Kwa hiyo Yesu anabainisha wazi. Kwa rafiki yangu, wakati tunapompokea Kristo, ni kweli bila Yesu hatuwezi kutenda tendo lolote. Sasa ni kwa namna gani Yesu anamfanikisha mwamini atende matendo mema? Ni kwa namna gani Yesu anamfanikisha mwamini atende matendo mema? Katika kile kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza, nipendekeze tukiliendee lile fungu la 12. Yohana Injili, tuweze kuona kwamba ni kwa namna gani Yesu anamsaidia muumini aweze kutenda matendo mema. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wake ni wa 12. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanampokea Yesu wanapewa uwezo, yani wanapewa nguvu ya wao kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na utaliona hili Yesu Kristo alilifanya kwa mitume wake kabla mitume hawajaingia katika kazi ya Injili, kwenda sasa kufundisha Injili baada ya kifo na ufufuo wa Kristo. Yesu aliwaambia kwanza wanatakiwa waweze kupata uwezo. Kwa hiyo ilibidi awaambie kwamba inabidi waweze kupokea uwezo, na hiyo unaisoma kwenye Luka 24 mstari wake ni wa 49. Luka 24 mstari wake ni wa 49. Neno la Mungu linasema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hiyo Yesu anasema analeta ahadi ya Baba kwa wanafunzi, wanatakiwa wakae mjini mpaka wavikwe uwezo unaotoka juu. Uwezo unaotoka juu. Na huo uwezo unaotoka juu, Yesu anasema kwamba ni ahadi ya Baba, ni ahadi ya Baba. Tunaweza tukaenda kwenye kitabu cha Matendo 1, tusome mstari wake ni wa 4 na wa 5, kisha tutasoma ule mstari wake ni wa 8. Yesu anaionyesha hiyo ahadi ya Baba ni nini katika kitabu cha Matendo 1. Tuanze mstari wa 4 twende hadi wa 5, kisha tutaliendea fungu la 8. Naanza kusoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 twende hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wakae Yerusalemu, wangojee ahadi ya Baba ambayo habari zake walikuwa wamesikia kwa Yesu. Yesu anasema hiyo habari Yesu anawaeleza wanafunzi wake, amekuwa akieleza kwao, na anaeleza kwamba hiyo ahadi ya Baba ni nini. Ahadi yenyewe ni kwamba Yohana alibatiza kwa maji, ila wao kwa mujibu wa ahadi ya Baba watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ndiyo ahadi ya Baba na ndiyo uwezo unaotoka juu. Tunaelewa hili katika lile fungu la 8, anabainisha wazi. Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akija juu yako ni nguvu imekuja juu yako, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, basi ni nguvu imekuja katika maisha ya huyo mtu. Na maandiko yanatueleza wazi kwamba mitume waliweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2, tusome lile fungu la 4, neno la Mungu hapa linasema kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hatimaye mitume wote walijazwa Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, tukio hili la mitume kujazwa kwa Roho Mtakatifu sio tukio ambalo liliishia kwa mitume peke yao. Mitume walifanyiwa tukio hili, lakini ni tukio endelevu, ni tukio ambalo linatakiwa kufanyika na ni endelevu kwa kila mwana na binti wa Mungu. Anatakiwa ajazwe na Roho Mtakatifu, maana hii ndiyo njia pekee ya kushinda dhambi, kutenda matendo mema, kumpendeza Mungu. Na Petro analibainisha hilo wazi wakati alipokuwa akihubiri siku ile baada ya kuwa Roho Mtakatifu amejazwa kwa mitume. Petro alipokuwa akifanya ubiri, basi wasikilizaji wake walichomwa mioyo. Petro aliweza kuwaambia kwamba hata wao ili waokolewe wanatakiwa watubu na wabatizwe katika jina la Yesu, na wakibatizwa baada ya kuwa wamebatizwa, basi Petro anaeleza wazi kwamba watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Petro anasema hiyo ni ahadi ambayo inawahusu kila mtu, inamuhusu kila mtu anayeitwa amwamini Mungu. Hebu tuyathibitishe mambo hayo kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 2, tuliendee fungu la 37 hadi 39. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 39. Neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa Petro anawaambia kwamba watapokea Roho Mtakatifu watakapotubu na kubatizwa, na anasema ahadi hiyo inawahusu waumini wote. Kwa rafiki yangu, hata unanisikiliza, ahadi ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako, na huu ndio msaada wa Mungu pekee katika maisha yako ya kukufanikisha ama wa kukufanikisha wewe kuwa Mkristo wa kweli. Huo ndio msaada wa Mungu. Vinginevyo rafiki, bila Roho Mtakatifu kutuongoza kutenda matendo mema, matendo yetu tunayoyatenda kwa nguvu zetu wenyewe ni matendo machafu na matendo ambayo hayakubariki Mbele za Mungu. Kitabu kile cha Isaya 64 mstari wa 6, hebu tukasome Isaya 64 mstari wake wa 6. Kitabu kile cha Isaya 64 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Isaya 64 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema sisi sote, neno la Mungu hapa linasema sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa matendo yetu yote ya haki tunayoweza kuyatenda, ambayo tunaweza tukaona kwamba ni mazuri, bila msaada wa Mungu, matendo hayo yamenajisika, ni machafu. Kwa sababu gani? Hatuwezi tukatenda mema kwa sababu ndani yetu hakuna wema wowote. Ndani yetu hakuna wema wowote. Kitabu kile cha Yeremia 13 mstari wake wa 23 analikazia jambo hili. Yeremia 13 mstari wake ni wa 23. Hapa kuna swali linaulizwa. Yeremia 13 mstari wake wa 23, neno la Mungu linasema, je, mkushi anaweza kubadili ngozi yake na chui madoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Maandiko yanasema hapa, kama chui anaweza akabadili madoadoa yake, yaani alikuwa na madoa yakamuondoka, na kama mkushi anaweza kuiondoa rangi yake yote mwilini, yaani maana yake mkushi ni mweusi, anaweza kuiondoa rangi yake, basi hata na wewe unaweza kutenda matendo mema, wewe ambaye umezoea kutenda matendo mabaya. Lakini jibu ni kwamba haiwezekani chui kubadili madoa yake, na hivyo haiwezekani wewe kutenda matendo mema, kwa sababu ndani yako hakuna wema. Mara tulivyozaliwa kutoka kwa wazazi wetu kimwili, tumepokea asili ya wanadamu, tumepokea asili ya Adam pamoja tumepokea asili ya Adam baada ya anguko, yaani athiri ya dhambi. Kwa mwanadamu yeyote yule anapozaliwa kimwili, anazaliwa katika hali ya mwelekeo wa dhambi, na hivyo maandiko yanatuambia kwamba hauwezi kutenda jambo jema wakati ndani yako hakuna wema. Na hapa tena tunaulizwa swali kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 4, tukasome Ayubu 14 mstari wake wa 4. Ayubu 14 mstari wake wa 4, neno la Mungu linasema, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa hakuna anayeweza kutoa kitu kisafi kitoke kwenye kitu kichafu, haiwezekani. Maana yake ni kwamba sisi ndani yetu tukiwa tumechafuliwa na athiri ya dhambi, hatuwezi tukatoa tendo jema ndani yetu. Na maana yake pia ni kwamba Adam baada ya kuwa ameanguka akiwa amenajisika na dhambi, asingeliweza kuzaa watoto ambao Wana mielekeo ya utakatifu. Kitu kisafi hakiwezi kutoka kwenye kitu kichafu. Hiyo ndio kusema kwamba Biblia haifundishi kwamba tunaweza kutenda matendo mema, ila Biblia inafundisha kwamba hatuwezi kutenda matendo mema. Yale tunayojaribu kutenda kwa nje ni njia tu ya namna fulani ya kujionyesha, lakini ndani ya nafsi hakuna badiliko lolote, bali tendo jema linatakiwa litendwe kutoka ndani. Ndiyo kusema kwamba mwanadamu amechafuka kwa ndani. Ili mwanadamu aweze kufanywa kuwa msafi, ni lazima ndani yake asafishwe, ndipo anaweza akatenda tendo jema. Na maandiko yanatueleza wazi kwamba kwenye kile kitabu cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 6, tukasome kitabu kile cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, Warumi 8, tusome lile fungu la 7. Warumi 8 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, haitii sheria ya Mungu, na kamwe nia ya mwili haiwezi kuwa kumuongoza mtu katika utii. Kwa hiyo nia ya mwili iko kinyume na mambo ya haki ya Mungu. Ndio kusema hauwezi kutenda matendo mema, hauwezi kuishika sheria ya Mungu. Ili sasa kuwe na uwezekano wa sisi kuishika sheria ya Mungu, Mungu anachukua Roho Mtakatifu anamuweka ndani yako, ndipo wewe unaweza ukatenda matendo mema. Kwa rafiki yangu, ili wewe uweze kutenda matendo mema, Mungu anafanya jambo lifuatalo. Kitabu kile cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa Mungu ametuonyesha hapa namna tunavyoweza kuwa watiifu. Atachukua Roho Mtakatifu, atamweka ndani yetu, ndipo tunaweza tukazishika hukumu zake na kuzitenda. Maana ndani ya mioyo yetu, yani ndani yetu hakuna mema, kuna maasi. Hebu tusome kile kitabu cha Marko, Marko sura ya 7 mstari wake ni wa 21 hadi wa 23, ambao unaonyesha kwamba ndani ya mwanadamu nini ambacho kimo. Kitabu kile cha Marko sura yake ya 7 mstari wake ni wa 21 hadi wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo ndani ya mwili wa mwanadamu na ndani ya moyo wake kuna maovu, kuna uovu ndani ya mwanadamu. Ndiyo hata mwenye hekima anatueleza katika kile kitabu cha Mhubiri 9 mstari wake ni wa 3 kwamba ndani ya mwanadamu kuna maasi, ndani ya mwanadamu kuna uovu. Tusome kile kitabu kile cha Mhubiri. Some kitabu cha Mhubiri 9 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, bailo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu humo mioyoni mwao wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu. Mioyo ya wanadamu imejaa maovu. Kwa mioyo yetu imejaa maovu, huwezi ukatoa jambo jema.
Kutoka kwenye chemichemi ikiwa imechafuka. Ndani huku ambako ndiko kuna chemichemi, huko ndiko kuliko na shida. Kwa hiyo wewe kujaribu kutenda matendo mema kwa msukumo wa nje ni kama kujaribu kuyatibu maji yawe masafi wakati chemichemi kule yanakotoka ni machafu. Yaani maji kwenye chemichemi yake ni machafu. Wewe unasimama mbele ya kijito hicho chenye maji machafu, unataka yawe safi. Haiwezekani. Nini cha kufanya? Unatakiwa uende kule kwenye chanzo, kule kwenye chanzo kwa ambapo maji yametoka ni machafu, kule ndiyo pakarabatiwe, na mwisho ndipo maji yatatoka yote ni masafi. Na hichi ndicho Mungu anakifanya, anaondoa mioyo yetu ambayo ni ya dhambi, anatupa mioyo mipya. Tukilielewa jambo hili, tutaungana na Daudi katika kuomba sala hii. Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 10 na 11. Endapo tutakapolielewa jambo hili, tutaweza kuungana na Zaburi kuomba sala hii. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Daudi anamuomba Mungu. Daudi anamuomba Mungu amuumbie moyo safi. Hili ndiyo liwe ombi lako rafiki, kwamba uumbiwe moyo safi, na unatakiwa kumwomba Mungu asikutenge na uso wake na wala asikuondolee Roho Mtakatifu, maana utakapoondolewa Roho Mtakatifu utatembea katika njia za giza tu, hutaweza kufanya mambo matakatifu. Kwa hiyo ili tuweze kutenda matendo matakatifu ni mpaka msaada wa Roho Mtakatifu, ni mpaka msaada wa Roho Mtakatifu. Na Mungu amelisema hili, na Mungu amelisema hili katika kile kitabu cha Zekaria 4 mstari wake wa 6. Tunaweza tukaenda hadi ule mstari wake wa 7. Mungu amelisema hili kwamba bila Roho wake Mtakatifu wewe huwezi kufanikisha jambo lolote katika imani. Katika kile kitabu cha Zekaria 4 mstari wake ni wa 6, neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hili ndilo neno la Bwana, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kujibu kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Bwana wa majeshi anasema, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako utalifanikisha jambo lolote. Hauwezi kulifanikisha jambo lolote kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wa Mungu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndiye atalifanikisha jambo hilo. Na hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Na pale ambapo Roho Mtakatifu sasa atakapokuwa katika maisha yako, yote ambayo yameonekana kwako ni magumu kutokuwezekana, Roho Mtakatifu atakuwezesha. Ndipo unasoma lile fungu la 7, nani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale. Oh, tumshukuru Mungu sana kupitia kutupatia Roho Mtakatifu, kupitia kujazwa na Roho Mtakatifu, hata mambo mbele yetu yawe kama mlima, yatakuwa tambalale. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza leo, tumekuwa tukijadili kwamba kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Kwa rafiki zangu, njia ya kutembea kuyatenda mapenzi ya Mungu bila kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni njia ya giza. Rafiki yangu unayenisikiliza, jambo muhimu ni kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu, na ndilo kusudi la masomo haya, ufike mahali uone umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Naweza kukuuliza rafiki, je, umeona umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu? Je, umeona kwamba kuna umuhimu kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu? Maana bila kujazwa na Roho Mtakatifu Bila kujazwa na Roho Mtakatifu huwezi ukatenda matendo mema, haiwezekani. Ni mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kusudi langu ni hili, mpendo unayenisikiliza, ya kwamba saa hii ukajazwe na Roho Mtakatifu, Mungu akapate kukuongoza, na saa hii shetani akashindwe kwa jina la Yesu, na ukajazwe Roho Mtakatifu. Iwe ni nia yako, iwe ni shauku yako, maana wale watakaojazwa na Roho Mtakatifu ni wale walio na nia ya shauku na hamu ya kujazwa. Rafiki yangu, saa hii tukapate Roho Mtakatifu. Tutakapopata Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akawa ndani ya maisha yetu, hapo ndipo tutaweza tukaishi maisha yanayompendeza Mungu. Tutatoka kwenye Ukristo wa kuigiza, Ukristo ambao hauna nguvu yoyote, tena Ukristo feki. Tutatoka kuwa watu wa tabia ya mwilini, watu wanaotumia nguvu za mwili kutaka kuishi maisha matakatifu. Hatimaye tutakuwa watu wa rohoni, watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na wanayatenda mambo kwa msukumo wa Mungu. Rafiki yangu unayenisikiliza, ninaomba kwamba uweze kuomba kwa Mungu saa hii ukajazwe na Roho Mtakatifu. Ni ahadi ya Mungu. Mungu anapenda sana kumtoa Roho Mtakatifu. Ni vile muda mrefu sisi tumetembea katika njia na tumekaa katika mahali ambapo hatuko tayari kupokea msaada wa Mungu. Hatimaye tunaona kwamba tunaweza tukayatekeleza mambo katika Ukristo kwa nguvu zetu. Haiwezekani. Na Yesu anasimama anatuambia pasipo yeye haiwezekani. Bila yeye kukaa ndani yetu kwa njia ya kutupatia Roho Mtakatifu, huwezi ukatenda tendo jema. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza, ninatamani sana ulitambue hili. Natamani sana ulitambue hili. Kwa hiyo rafiki zangu, tunatakiwa kufanya naweza nikamalizia na maneno haya kwamba kanuni kuu za Biblia kama vile kumpenda adui yako, kuwasamehe watu kwa kila jambo, kushinda dhambi na kadhalika, zinaweza tu kufikiwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa juhudi za kibinadamu. Hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa nguvu zetu wenyewe. Hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Jambo la muhimu hapa ni hili: tunatakiwa kufanya uamuzi, uchaguzi binafsi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kisha Mungu mwenyewe anatupatia nguvu ya kutekeleza mapenzi yake. Yaani jambo la muhimu ni hili, unachagua, maana hatuokolewi bila kuchagua. Sisi si maroboti. Mungu ametuumba ni viumbe huru wenye utashi kuchagua. Kwa hiyo unachagua kuyatenda mapenzi ya Mungu, unachagua kutembea kwenye njia za Mungu, kisha Mungu anatoa msaada wa wewe kutembea kwenye njia yake. Oh, uelewa huu wa fundisho la kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ni muhimu sana kwetu kutupatia uhuru. Na hapo ndipo utatoka kwenye uhuru, utakuwa huru. Vinginevyo utakuwa ni mtumwa wa dhambi. Ukiingia kwenye njia ya kuyaona mapenzi ya Mungu, kuyachagua na ukaanza kuyafanya kwa nguvu zako, utaingia kwenye utumwa, maana kamwe hautakuja uyafanikishe hayo mapenzi. Lakini pale ambapo utachagua kuyatekeleza mapenzi ya Mungu, kisha ukamuomba Mungu ujazwe na Roho Mtakatifu, Mungu atakupatia msaada na nguvu ya kutembea na kuishi maisha matakatifu. Kwa rafiki yangu mpendwa, wakati tunapokwenda kumalizia, bado tunaendelea kusema kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Kujaribu kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekani. Kujaribu kutembea katika njia ya imani bila kujazwa Roho Mtakatifu haiwezekani. Rafiki yangu, saa hii tembea katika barabara sahihi ya kuokolewa, kwamba barabara sahihi ya kuokolewa ni kupokea uwezo wa Mungu unaokuongoza kutenda wajibu wa kimungu. Saa hii rafiki yangu, usidanganyike na usipite katika Ukristo ambao ni kumkiri tu Mungu katika mdomo, lakini unakana nguvu zake ambazo ni Roho Mtakatifu. Bali saa hii rafiki, ni kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu.
Nazidi kukuombea ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba masomo haya yasiwe kazi bure kwako, wala yasiwe kama mada zenye mfululizo za kukufurahisha tu, bali likawe ni tendo halisi ya kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Na mimi ninayesema mambo haya, nia yangu sasa, kusudi langu kubwa kabisa ni kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu. Na hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama wewe kujiweka kuwa tayari kujazwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndilo jambo ambalo shetani analiogopa kabisa, kwa sababu anajua ukijazwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo nguvu pekee inayoshinda kila hali na kila jaribu la shetani. Utamtoroka shetani na utakuwa mateka wake, na wewe utakuwa sehemu ya wale waokolewa pale ambapo utaendelea kila siku kujikabidhi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na tena utakapo ongozwa na Roho Mtakatifu, hata mambo ya kimwili, mambo ya dhambi hutayatimiza kamwe. Hebu soma Wagalatia 5. Soma kitabu kile cha Wagalatia 5. Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu, rafiki, hata tamaa za mwili hatutaweza kuzitimiza kamwe. Kwa hiyo jambo hapa la muhimu ni kwamba tukaongozwe na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Ninaomba kwamba Mungu akujaze kwa Roho Mtakatifu. Na usikose kuendelea kusikiliza somo hili, tunaendelea nalo ni mpaka pale ambapo Mungu atupe ufahamu kamili, tukajazwe na Roho Mtakatifu. Tutatulia katika mada hii na tuweze kupata manufaiko ya mada hii ambayo shetani hataki ijulikane. Maana hapa ndipo tunapokea uwezo wa Mungu, neema yake kufanya wajibu wa kimungu. Mungu akubariki rafiki, ukajazwe na Roho Mtakatifu, nikajazwe na Roho Mtakatifu. Basi tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, tukiwa bado tunaendelea na somo hili la kujazwa na Roho Mtakatifu, na leo tukiwa tumefika sehemu ya 36 ya somo hili. Mungu wetu, tunachokuomba ni kwamba somo hili lisiwe tu kama mfululizo wa maneno matupu yasiyo na uwezo, bali saa hii neno lako likawe na uwezo. Mungu, ninaamini neno lako lina nguvu, na tunaomba kwamba ukapate kutupa nguvu ya Roho yako Mtakatifu ili tukatekeleze wajibu wa kuishi maisha matakatifu, tukitekeleza wajibu kwako na kwa wanadamu wenzetu. Baba yetu mwema, saa hii tunakuomba ukapate kutujaza na Roho Mtakatifu. Hili ndilo niombalo sana Mungu, ukatujaze kwa Roho yako Mtakatifu. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye rehema na upendo, naomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji, mwezeshe Bwana masomo haya yasiwe kazi bure kwake, bali ukamjaze na Roho Mtakatifu. Na hatimaye Bwana, saa hii neno lako likatuokoe, maana umelituma neno lako kutuponya na kutuokoa. Katuongoze na shetani akashindwe saa hii, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaomba ukatupe nafasi nyingine ikikupendeza Baba, tuendelee kujifunza jambo hili. Ni mapenzi yako yatimizwe, na kama hatutapata nafasi nyingine, hata sasa yatosha kwamba leo na muda huu utujaze kwa Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji letu, nasi tunaomba kupitia jina tukiamini la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.